Na mambo vipi watazamaji na watu ambao mnafuatilia The Minutes TV. Leo tumepata nafasi ya kupiga story na moja kati ya star kutoka series ya Karma. Are you good?
I'm good.
Uko fresh?
Kabisa.
Unajisikiaje kwa?
Najisikia vizuri.
Labda kwa watu ambao ni wageni kwenye issue ya series, tunapenda kukujua kwanza kwa majina yako halisi.
Mimi naitwa Rachel Lisa. Yes. Hayo ndo majina yangu halisi.
Na jina la Nancy?
Jina la Nancy ni jina ambalo nimetumia katika series ya Karma. Yes.
Nataka kujua, tutaizungumzia kidogo Karma kwa sababu ndo content iliyotuleta hapa. Natamani kujua ulianzeje kuingia huko, au toka mtoto ulikuwa na ndoto ya kuja kuigiza, au watu waliona kipaji chako wapi mpaka wakaamua kukuingiza, ukuona nafaa kuingia kwenye series ya Karma?
Mimi nilivyokuwa mdogo sikuwahi kujua kama naweza kuigiza. Yes, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, nakumbuka nilivyokuwa makamu form 4, form 4 hivi, nilikuwaga nafanya mazoezi ya kuigiza. Hapo ndo kipaji changu kilipoonekana. Yes.
Na nani alikuwa approach kuingia kwenye Karma?
Actually mimi niko kwenye kampuni. Nilivyoanzaga hayo mazoezi ya kuigiza na nini, nikawa tayari niko chini ya kampuni. Kwa hiyo hizi approach zote mpaka nimefanya Karma, ni mkurugenzi wangu, director wangu ndo alini approach. Yes, nikiwa chini yake.
Yes, natamani kujua ni scene gani ambayo unaipenda sana kwenye Karma?
Niloifanya mimi?
Yeah, uliofanya.
Tangu nimeanza kufanya scene zote nazipenda, lakini the best one kabisa ni ile scene ambayo nilimkuta George yuko na mwanamke mwingine, alafu nikaanzisha vurumai. Ile ndio scene ambayo naipenda sana. Ndio the best kwangu.
Karma ni series ya kwanza wewe kuifanya au kuna series zingine ambazo ulikuwa unazifanya before au movie?
Kwa series Karma ndio ya kwanza, lakini kwa movies zipo ambazo nimewahi kufanya. Ndio.
Kwa movie iliyokuleta mjini ni Karma.
Actually yes, ni Karma. Karma ndio series ambayo imenileta mjini, watu wameniona, wamenijua.
Okay. Na natamani kujua kuna baadhi ya mastaa ambao wamehusika kwenye Karma, kuna Wema, and of course Wema ndo superstar mkubwa ambaye amebeba content ya Karma, tunaweza kusema hivyo. Unapataga nafasi ya kuongea naye?
Ndio.
Ukaribu wako wewe na yeye ukoje labda?
Hatuna ukaribu. Yule ni kwanza ni msanii mwenzangu. Alafu pia ni mkurugenzi wangu pia. Hatuna ule ukaribu yani wa kusema hapana, zaidi ya kazi hatuna ukaribu mwingine.
Wema ni mkurugenzi wako wewe?
Ndio. Kwenye kampuni yetu ya Wema Sepetu Empire.
Kwa hiyo wewe uko under Wema Sepetu. Sure.
Ndio.
Okay,
Lakini manager wangu sio Wema Sepetu.
Ila uko chini ya Wema Sepetu.
Yes.
Kama WCB wakina Rayvanny wana mameneja wao, si ndio?
Tunapozungumzia Wema Sepetu Empire ina vitengo yani. Wema Sepetu ni mkurugenzi, sawa. Lakini ukizungumzia manager, mimi nina manager wangu, sio Wema Sepetu. Manager wangu mimi ni Neema Ndepanya. Yes.
Ni director pia.
Ni director pia. Yes.
Kwa hiyo katika vitu vyote hivyo anayekuingiza kwenye Karma ni nataka kujua aliyekuingiza kwenye Karma ni Wema Sepetu ni Neema?
Mimi sijaingizwa kwenye Karma. Kipaji changu ndo kimenifanya nipo kwenye Karma.
Yeah.
Yes. Lakini katika approach zote na process zote ni director wetu ambaye ni manager wangu Neema Ndepanya. Yes.
Okay, nataka kujua utofauti kati ya hao watu wawili, maana najua wanafanya kazi kwa muda mrefu sasa hivi, Neema pamoja na Wema Sepetu. Kwa upande wako
Utofauti wao kivipi yani?
Yeah, katika jinsi ya kuishi nao, the way wanavyoandaa tamthilia zao au ushirikiano wao katika kazi.
Wewe unauchukuliaje?
Wana ushirikiano mzuri. Wana ushirikiano mzuri sana kwa sababu wanafanya kazi kwa upendo mwingi, kwa ufanisi mwingi. Kwa hiyo actually yes, wana ushirikiano mzuri. Na unaposema tofauti sijaelewa unamaanisha nini. Hawana tofauti yoyote. Yeah.
Okay, umekuwa inspired na Wema kuingia kwenye filamu tamthilia?
Nimekuwa?
Umekuwa inspired. Wema ndo amekuinspire kuingia huko?
Hapana, hajani inspire kuingia huko. Hiyo ni passion. Yeah, ni kitu ambacho kiko moyoni. So ni kitu ambacho mimi mwenyewe niliamua kukifanya. Yes.
Tutegemee nini kutoka kwa Nancy?
Mtegemee vitu vingi vizuri kwa sababu najiamini, naamini kwenye uwezo wangu, nakiamini kipaji changu, kwa hiyo mtegemee vitu vingi vizuri na yani zaidi na zaidi.
Kuna tamthilia ambayo umeshafanya bado haijatoka na inategemea kutoka hivi soon?
Hapana.
Hapana. Hiyo Karma inaendelea.
Karma inaendelea ndio, lakini pia kuna movies zingine ambazo zinapikwa nzuri sana, kwa hiyo tutegemee vitu vizuri.
Kuna jamaa mmoja anaitwa Max. Kitu kama hicho. Ni Max ya?
Ndio.
Naye kahusika mule. Ya kama Derek. Okay, natamani kujua ushapata sini yake, ushacheza naye sini hata moja?
Hapana, sijakutana naye kwa bahati mbaya. Kwenye Karma sijakutana naye. Ya, sijafanya naye scene.
Toka mwanzo mpaka mwisho.
Yes, tangu tunaanza kufanya, kwa sababu haijafika mwisho, lakini tangu tunaanza kufanya sijakutana naye kwenye scene yoyote.
Mtoto wa kike gani ambaye yuko mule anakusumbua kichwa sana?
Kikweli mimi najiamini naweza. Ila hamna mtu ambaye ananisumbua kichwa. Lakini kiukweli kuna msanii mwenzangu ambaye ni chipkizi na appreciate anachokifanya. Ametumia uhusika wa Nama. Yes, na appreciate anachokifanya. She's good.
Kuna yule dada wa Uswahilini anaitwa nani? Nimemsahau jina. Anaitwa nani? Kuna yule mwembamba yule anakuwa kama wa Uswahilini hivi kama
Okay, Kivu.
Okay, yes, Kivu. Umepata nafasi ya kucheza naye?
Hapana.
Anaonekana ni mkorofi, ni kwenye maisha nje ya kamera pia naye yuko hivyo.
Ndio maana tukasema kipaji, unajua nje ya kamera hayupo hivyo, lakini pia ukitaka awe hivyo anaweza kuwa hivyo.
Pia naye ni mkorofi sana.
Nani mimi?
Ewe.
Mimi sio mkorofi. Ila ukitaka niwe mkorofi nakuwa mkorofi.
Yeah, kwa unaweza ukaigiza ukorofi lakini pia kwenye maisha ya kawaida ukawa ni mkorofi vile vile.
Ni kweli, actually mimi naigiza chochote. Unajua wasanii hatuna, ili uwe msanii mzuri lazima uwe unajua kufit sehemu zote. Ukiambiwa mpole ucheze, ukiambiwa mkorofi ucheze, ukiambiwa charuka ucheze, ukiambiwa ufanye hiki, yani ufit kote, yani character yoyote utakayopewa ufit. Hapo ndo utakuwa msanii mzuri. Lakini sio eti msanii uambiwe labda charuka mimi siwezi, hauwezi kuwa msanii mzuri.
Kuna baadhi ya wasanii ambao wapo kwenye tamthilia pia lakini not sio huko kwenye Karma. They are doing well. Kwa mfano Dora, na neno gani kwake?
Dora ni msanii mzuri, anafanya vizuri. Neno ambalo naweza nikamwambia ni kwamba tu aendelee kukaza buti, aendelee kufanya vizuri kama anavyofanya. She's good kikweli. Yes.
Ukipata nafasi ya kucheza naye sini moja Dora, unaweza kuchagua sini ya aina gani?
Msanii mzuri hachagui scene. Mi of course nikipata nafasi ya kufanya naye, scene yoyote tu naweza nikafanya naye. Yes, itakayo fit mimi na yeye, basi tunafanya. Ndio.
Nashukuru. Vipi mahusiano yako?
Mahusiano.
Mahusiano yako ya kimapenzi? Umetoka mwezi Februari, najua utakuwa na gift nyingi ndani.
Kuhusu hayo mambo ni mapema sana kikweli.
Siwezi nikazungumzia.
Neno lako kwa Wema, kwa Neema pia.
Tukianza na kwa Wema Sepetu, kitu ambacho naweza nikamwambia ni kwamba aendelee tu kuwa balozi mzuri wa sanaa, kwa sababu Wema Sepetu ni msanii mzuri, anafanya vizuri, ana watu wengi ambao wanamtazama kama idol. Kwa hiyo aendelee kuwa balozi mzuri wa kazi yake, aendelee kuwapa mashabiki wake vitu vizuri, aendelee kuongeza ladha katika kazi zake anazozifanya. Yes. Kwa director Neema Ndepanya, wote tunajua she's good. Kwa kweli yule ni mtu ambaye ana kipaji sana kwenye utunzi, kwenye kudirect, she's good, yani she's very talented. Kwa hiyo mimi neno langu tu ni kwamba azidi kuwafurahisha mashabiki, kwa sababu Karma ni tamthilia ambayo imeshika sana nyoyo za watu. Hata ukiingia Instagram ni Karma Karma, ukipita mtaani Karma Karma. Ni kweli jamani?
For sure.
Kwa hiyo
Mimi mwenyewe pia ni shabiki wa Karma, honestly.
ninachoweza kwanza ongera, yani nampongeza kwa kitu ambacho amekifanya. Kuchukua wasanii wachanga wengi kuwaweka katika tamthilia na ikahit sio kitu rahisi. Kwanza huo ujasiri ni madirekta wachache sana wanaweza wakafanya hivyo. So ni ujasiri mkubwa, amefanya kitu kikubwa, kwa hiyo aendelee. Aendelee yani na kasi hiyo hiyo. Yes.
Kuna sini moja bwana, Hemedi anaumia sana kwenye mapenzi.
Aha.
Ushakutana na Hemedi kwenye sini yote?
Hemedi, yes, nimewahi kukutana naye.
Nikipata nafasi ya kuongea na Neema, kwa nini Hemedi anamuumiza sana kwenye mapenzi?
Tamthilia inataka hivyo. Inataka aumie. Unajua kama ulikuwa unafuatilia Karma mwanzoni, utakuja kuona kwamba Hemedi alikuwa ni yaani mwanaume hana mapenzi ya kweli, ana wanawake wengi hivyo. Yaani siku zilivyozidi kwenda karma ikamkuta, akaanza sasa kuumia. Ndio maana tunasema karma, yani what goes around comes around. Yani kwamba utakachokifanya kikiwa kibaya basi kitakurudia kwa ubaya, na kikiwa kizuri kitakurudia kwa uzuri. Ndio kilichomkuta Hemedi mwanzo. Lakini sasa hivi tunaanza kuona kwamba okay, karma inamrudia. Anaanza sasa na yeye kufanya nini? Kuumia kama alivyokuwa anaumiza watu. Yes.
Ushakutana na aina ya mwanaume kama Hemedi ambaye yuko kwenye Karma? Elewi.
George kwenye Karma. George ambaye ameact kama boyfriend wangu mimi. George ni kwanza ni pretender, yani ni pretender, unajua yule mtu pretend, yani ana pretend kwamba kitu fulani, yani kama ni chenyewe lakini si chenyewe. Ndo alivyo George. Sasa na yeye ni mwingine, tunamtafsiri kama mtu ambaye yani ni mtu ambaye ana vitu vya ajabu, you see? Yes. Kwa hiyo na yeye karma lazima itakuja kumrudia at the end. Yani lazima tuone kwamba na yeye ataumia. Yes, ndio maana ya karma.
Yeah, natamani kujua pia kwenye maisha yako huku nje ya kamera, ushakutana na mtu kama Hemedi, mtu kama George?
Wapo wengi tu.
Sure.
Sure, wapo wengi.
Yeah.
Yes, nimekutana nao wengi.
Na adhabu yako huwaga nini?
Adhabu yangu inategemea na kitu chenyewe. Actually, ila mimi waga sio mtu wa kulipiza. You see, kama ilivyo kwenye karma, mimi waga naachaga mtu karma ideal naye. Wewe huyu you hurt me, sijui unafanya nini, lakini mwisho wa siku karma itadeal na wewe. Yaani karma lazima tu itakurudia. Mimi mwenyewe I believe in karma. Naamini iko kitu. Kwa hiyo yes, sinaga adhabu. Mimi ukinifanyia ujinga ujinga utajua mwenyewe. Yes. Mimi na
Wewe ushakuwa mjinga? Mjinga mjinga msumbufu. Utulii kwa Hemedi leo, kwa George leo, kwa nani?
Sijawahi. Mimi sina hizo mambo.
Gani unaweza kuambia watu ambao wanakusikiliza sasa hivi?
Kitu ambacho naweza kuambia ni kwamba kwanza mimi ni mdogo sana kwenye sanaa. Ndo kwanza nimeanza kutambulika yani. Kwa sababu Nikiangalia kwa nyuma nilishafanya vimovie, nilishafanya movies, lakini sasa hivi ndo naona kwamba okay, hata at least watu wameanza kunifahamu mpaka wewe umeniomba tufanye interview na kushukuru kwanza.
Thank you.
Kwa hiyo pia ningeomba watu wanipokee kwa sababu ndio naanza na nimeanza na sitaishia hapa, nitaendelea. Kwa hiyo naomba tu wanipokee, wanisapoti na nawaahidi vitu vizuri, kwa sababu ili mtu akusapoti inahitaji umpe vitu vya kukusapoti, kwa sababu tu mtu hawezi kukusapoti from nowhere. Kama unafanya kitu kibaya mtu atakusapotije? Hawezi. Kwa hiyo nawaahidi vitu vizuri ili niwape nguvu na wao ya kunipokea na kunisapoti.
Karma imekulipa
Imenilipa.
pale ambapo ulikuwa na wish?
Kiukweli imenilipa. Na
Badilisha maisha yako fulani kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Yes, imebadilisha.
Kwa hiyo game hatuachi.
Game hatuachi. Ndio maana nimekwambia ninaomba watu wanipokee. Ndio maana nimewaomba support yao wanipokee kwa sababu na vitu vingi vya kuwapa. Yaani bado najisikia kwamba nina vitu vingi sana nahitaji kuwapa, bado nahitaji kuonyesha uwezo wangu. Kwa hiyo na wish, yani sijui nisemaje, lakini na wish, yes, na wish iwe hivyo.
Thank you for your time.
Asante sana.